Kweli nimeamini kuna watu wanachuki na Paula. Hata ukijiuliza kwamba ni kwa nini wanamchukia binti huyu, hauelewi sababu, lakini ni kwa sababu tu ya mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akitokea, naye pia amekuwa humo ndani akihusishwa, na lakini pia inachangiwa na yeye kutaka kuwa star kama mama yake. Of course, unafahamu mtoto wa nyoka ni nyoka, japokuwa sometimes mtu kama ukipenda kuwa nyoka, kwa sababu sio lazima upite mule mule ambapo alipita mama yako ama alipita baba yako, na ndio maana mastaa wa siku hizi wamefunguka hivi akili na kusema kwamba hapana, siwezi nikamchagulia mwanangu maisha angali akiwa mdogo, bora hata atakapokuja kuwa mkubwa atajua yeye mwenyewe atakuja kuwa nani. Lakini unapomzungumzia binti Paula ama mtoto Paula, tulianza kumuona humu kwenye mitandao tangu kalivyokuwa kadogo kadogo, na kameanza kukua kuwa, kameanza kutumia simu, bado tunakaona. Of course hata yeye pia alipenda ustaa, kwa hiyo haya yote anayoyapata ameyastahili kuyapata. Kwa nini nasema watu wanamchukia Paula? Ni katika picha ambayo imepostiwa kwenye page ya Soudy Brown, though si mara ya kwanza hiyo picha kuonekana. Huwa inasambaa sambaa sana tu watu pale wanapoona ni vema kumposti ama wanapomposti. Of course ni picha ambayo hata mastaa wengine huwa wanapostiwa wanavyokuwa wadogo, ama zile TBT wanaziita. Yaani utakuta mtu anapostiwa akiwa mdogo afu unaambiwa hebu tuambie umemtambua nani kwenye hii picha ama huyu ni nani. Kwa hiyo Soudy Brown ameposti picha ya Paula akiwa mdogo kweli kweli, lakini katika huo udogo wake ameweka pozi fulani hivi laki yani pozi fulani hivi amazing, yani unaona kabisa ni katoto ambako yani tayari yani matashtiti alishaanza tangu muda mrefu, lakini pia hana boobs, lakini alikuwa amevaa ka bra ndo ka vest sijui ni kanini. Kwa watu wamemdiscuss kweli kweli humo, kwa sababu yeye Soudy Brown aliandika tu afu aliacha swali kwa mashabiki kwamba waweze kumtambua na kama wamemtambua kwamba huyo ni nani. Kuna wengine kwenye comment wamesema kwamba sijamtambua mpaka nilivyopitia comment. Yaani kuna wengine hawakujua kama yule ni Paula. Huku wengine wakisema kwamba huyu binti jamani, mbona anaonekana kama alitoka utoto, alitoka uzeeni, sasa hivi ndo yuko utotoni. Yaani kulingana na hiyo picha hapo, watu wameitafsiri kama hiyo ndo ilikuwa ya miaka 10 na ngapi, 17, 16 hivi. Alafu sasa hivi Paula yuko na miaka 24 ama 25. Yaani kuna watu hawaamini kabisa kama Paula yuko na miaka 19. Kuna wengine wanafikiria huyu age yake inalingana kabisa na Gigy Money kama sio Lulu. Yani hivyo kutokana na hii picha ambayo imepostiwa hapa. Lakini kuna comment nyingine zina ukakasi hata kuzisoma. Ndio maana nimesema kuna watu wanachuki labda tu ni kwa sababu ndo vile alimchukua yule mwanamume wa Faima, ndo chuki kuja pale. Na niligundua kwamba watu wengi sana wako upande wa Faima. Ni ile siku ambayo Faima aliweza kuposti pale na kusema kwamba anamshukuru Mungu kwani ameweza kuyashinda ya dunia kutokana na umri wake mdogo. Aliweza kupitishwa sana huku na huku, lakini mpaka sasa hivi anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kuvuka. Na hivyo kwa watu wakawa wanasema ina maana mpira umesharudi kwa kipa. Watu wakawa wameweka comment nzito nzito na ngumu ngumu kweli mule ndani kumhusu Paula, kwamba nyakunyaku nini nini. Kwa hiyo hata hapa pia unakutana na comment hizo hizo. Yani wengine anasema, kuna huyu alicomment akasema kahaba fulani hivi, kwa sababu hapo aliuliza Soudy Brown aliuliza kwamba hapa umemtambua nani ama huyu ni nani. Kwa watu wakawa wanatiririka. Mwingine anasema alikuwa mweusi, mwingine akasema enyewe tutafute pesa, yani kwa maana kwamba hapo alivyokuwa mweusi. Na unajua nature ya mtu inajulikana tu. Kama mtu alikuwa mweusi utotoni, na maana si hadi akikua ni vile vile, yani rangi ni rangi tu. Ila sasa hivi watu wanasema pesa ndo zimemfanya Paula awe mweupe. Lakini weupe wa Paula unajua ni wa kawaida, sio kivile, kwa sababu unajua hata mamake ana rangi, Kajala ana rangi, lakini pia hata babake P-Funk ana rangi. Kwa hiyo si kwamba ni mweusi. Sema tu unavyokuwa mtoto sometimes matunzo yale, we mafuta yoyote tuende nini, lakini unavyokuwa mdada, unavyokuwa binti, basi unaanza kuijali na ngozi yako. Unahitaji mng'ao fulani hivi amazing, hutaki kufifia. Na ndio maana unakuta wengine wanakuwa wanang'aa, wengine wanakuwa hivi. Kwa hiyo mwingine alicomment hapa akasema kahaba fulani hivi. Yani tayari ameshamtafsiri yeye kama kahaba Paula. Yani ametafsiriwa kama ni mtu ambaye sasa hivi hayupo kwenye utoto, yani ni binti fulani hivi ambaye ni anaibaiba watu za watu, lakini ni unajua nini maana ya kahaba ikitafsiriwa. Huyu alicomment hapa akasema kwamba toka na kuwa namuona and hadi sasa bado ana miaka 19, mimi nishafika 24. Jamani, huyu anaitwa Naomi Limo, anakwambia ana miaka 24.
Na tangu anakuwa anamuona Paula. Inakuwaje Paula ana miaka 19 sasa hivi? Kwa anahisi kama kuna uchakachuaji ndani yake hapo. Huyu amecomment akasema kwani mama yake mweusi kama mkaa? Huyu alicomment akasema hapa bado mimi sijamtambua kabisa, hebu nisaidieni jamani. Huyu alicomment anasema Kamian, Paula mweusi. Yani wanajiuliza kwamba Paula mweusi. Kuna wengine hii picha wanamfananisha kama ni Paula, wengine wanasema Linah Sanga. Linah Sanga hata alivyokuwa binti binti, yani kabla hajatoka Kistar, muonekano wake pia ulikuwa kama huo. Kwa hiyo watu wanasema wengine ni Linah Sanga, so Paula. Kuna wengine wanasema kwamba ni Paula. Huyu anasema pozi la Paula ili ni yeye, kwa hiyo mapozi pia hayajabadilika. Huyu alikuja akacomment akasema nyeu mdogo. Jamani. Huyu anasema Paula kajala. Huyu anasema siku hizi anakunywa maji mengi kwa sababu rangi kidogo imetofautiana. Huyu anasema kumbe Paula ni wa kitambo, usikute sasa hivi ana 24 years wanakudanganya eti 19. Kwa kutokana na picha hiyo watu wanatafsiri kwamba Paula ni wa kitambo kweli kweli, enzi hizo enzi hizo. Yaani picha watu wanatafsiri ni ya miaka na miaka ya 90 90 na huko wala sio 2000. Kwa ndo maana wanasema hapa Paula usikute na miaka 25, sema wanatudanganya. Huyu anasema huwezi amini nilikuwa sijamjua hadi nimekuja kwenye comment. Huyu anasema aliyenyang'anya mume wa mtu, yani kwamba huyo ni yule aliyenyang'anya mume wa mtu Paula, yani tayari jina lake limeshawekwa kwenye mfumo wa sentence, kwa maana kwamba sasa hivi ukimsikia tu Paula basi unaanza kumdefine kwamba ni mnyang'anyaji wa ume za watu. Huyu alicomment akasema Linah Sanga, kwa upande wake amemtambua kama Lina huyo. Mwingine alicomment akasema malaya mdogo. Jamani anavyokuaga mweusi sasa. Je, jamani. Huyo anasema mbona alivaa bra mapema hapo kwenye hiyo nguo anaonekana kama amevaa kitu fulani hivi ndani misili ya bra, yani ni kama bra. Kwa tunajiuliza mbona sasa alikuwa anavaa bra mapema kweli kweli. Huyu hapa anasema kabla hatujazungumzia weusi tuanze na brazia, mbona kama inatufokea. Huyu alicomment akasema kabla hajarikoroga. Mwingine alicomment akacheka akasema make kwanza niseme Paula. Anasema tafuteni hela mbwa nyie, si weusi. Huyu anasema hata kuangalia mjui mnasema sana mtoto wa watu Paula, baba yake mweupe wai ajichubue. Huyu anasema kumbe hiki kitoto iliharibika tangu zamani, yani kwamba Paula aliharibika tangu zamani kutokana na hilo pozi, lakini hapa ameonekana amevaa bra akiwa bado ni mdogo. Huyu anasema kwamba wala sijamjua mpaka niliposoma comment. Mwingine akasema kama amevaa sidilia bado kadogo, kwa amemuona kwamba amevaa bra bado mdogo. Anasema sasa kwa nini pia alikuwa na brazia mkubwa hivi? Wanasema Paula sitaki shule. Kwa wengi wamemkomenti hapa kwa kumtambua kwamba ni Paula, lakini wanamdisi kwamba jamani rangi rangi, mbona hapo alikuwa mweusi alafu sasa hivi ni mweupe. Lakini wengine wanavyomuona hivyo wanamuona kama ni mtu wa kitambo sana, yani enzi hizo. Ndio maana wengine wanadiriki kusema kwamba Paula ni kama wamedanganya hivi umri, hana miaka 19 kwa sasa, na ndio maana hata amediriki kuingia kwenye mahusiano ama kuingia kwenye michezo hiyo ya watu wazima. Pengine anajua kabisa kwamba mimi umri wangu hata sio miaka 19, au labda alirudia sana shule na kadhalika, hatuwezi kujua. Anyway, huyu ni Paula na hiyo ni picha yake ya kitambo kweli kweli. Ukitazama hiyo picha unamtafsiri vipi binti huyu Paula kutokana tu na muonekano wake wa hapo? Comment ni hizo kama nilivyokusomea, kila mmoja na mtazamo wake, na tuko na freedom of speech, huwezi kumzuia mtu kuzungumza kile ambacho anajisikia kuzungumza. Anyway, achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.